Hey guys, mambo vipi? Kwenye hii video ya leo, kama ilivyokuwa kawaida, jifunze kutengeneza au kuedit movie za kichawi. Bwana, hii video nimetumiwa na rafiki yangu. Nadhani umeiona jinsi gani tulivyotengeneza kwenye video ambayo ilipita kwenye screen yako ambayo naiona. So, lakini leo nitaenda kuelekeza namna gani nilivyotengeneza na kupata yale matokeo ambayo wewe umeyaona. Na hii video nimetumiwa na mshikaji wangu kutoka Mbeya. Amenitumia, ameniambia nimtengenezea effect kama ile ambayo uliona moto wake kwenye hiyo sufuria. Lakini pia ukiplay haina chochote, haina sound yoyote, haina kitu chochote. Nimetumiwa video plain kabisa. Sijui umenipata. Sasa nitakuelekeza namna gani ya kufanya hiyo effect. Twende zetu.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Yes, kama nilivyokuambia, na hii ndio video yetu. Sasa cha kufanya cha kwanza nitaichukua video yangu nitakuja kuiweka hapa. Sawa, eh? Lakini pia kama nilivyokuambia hii video haina audio yoyote, haina kitu chochote. Ukiplay unapata play hivi, hakuna sound yoyote ile ambayo naiona kwenye hiyo video. Sasa cha kufanya, by the way, tutoe, mimi nitatoa hiyo layer ambayo ina sauti, nitaifuta hii hapa. Lakini hili nipate jambo la kufanya au nipate hisia fulani namna gani nitengeneze. Cha kwanza nitaenda kwenye programu yangu ile, kwenye plug yangu AJuice, nitaifungua. AJuice Manage hii hapa nitaifungua, nitazoom hii hapa. Sawa kabisa. Cha kwanza nitaenda kuchukua sound track. Japo zipo hapa ni nyingi, by the way nitakuwa nachagua. Sound track nitakuwa nachukua, lakini pia nitakuja tu kwenye nyota hapa nitakuja kuzichukua hizi hapa, hizi. Cha kwanza nitachukua hii sound hii hapa, unaisikia hii hapa. Hii ni kuweka attention, kujua kwamba hii sehemu ni hatari, kuna kitu kinataka kitokee. Kwa hiyo cha kufanya nitaichukua, nitakuja kuiweka kwenye hiyo video, chini ya video. Nadhani umeiona. Nataka twende taratibu pole pole ili tupate kuelewa. Bora hiyo tutorial iwe na dakika kubwa, dakika nyingi, lakini tupate kitu kizuri, si ndio? Basi nikija kuplay nitapata kitu kama hiki. Yes. Kwa hiyo acha nitakata hapa. Yes. Audio nitaitoa, itaishia hapo, itaishia hapa. Na pia nitasogeza hapa, nitabonyeza O. Nitabonyeza O kwa ajili ya nini? Niweke hii, ni frame yangu ishie hapa, kiplay ishie hapa, lakini pia nitaweka koma, maana yake napo play ikiishia hapa alafu itarudi tena upya yenyewe itakuwa inajiplay, maana yake hivi. Umeona hivi. Basi hapa nimemaliza cha kwanza, lakini pia nataka niweke jambo fulani. Sawa, kabla sijaendelea na sound, basi ninachokifanya kunabidi nije kwenye effect za moto zile za kuwakawaka. Kwa hiyo nafanyaje hapa? Nitakuja click hapa. Yes. Nitakuja click hapa. Sawa. Sasa nadhani nani zetu ni hizi hapa. Sawa. Nitachukua huu hapa, sawa, huu. Alafu nitachukua na hizi mbili za huku. Kwa hiyo cha kufanya nitachukua huu, nita click hapa, nita click, nita input, nitasubiri sasa ili iji download. Kisha download itakuja kukaa hapa kwenye juu ya video yetu, maana yake itajitengeneza layer ya peke yake. Ikishamaliza nitaenda kuchukua ile nyingine, nitaenda kuchukua zote tatu, nitazipanga hapa. Sasa nitaanza kuzifanyia effect. Kama ukiwa na hii plug ni rahisi sana kufanya kitu kizuri, na wote tunafahamu. Kwa wale ambao walichukua hizi plug, basi naamini wanajua namna gani ya kutumia, na video nyingi sana nimetoa za kufundisha namna ya kufanya magic ya kuedit movie za kichawi. Haya, sawa, ishamaliza ni hii hapa, sawa eh? Wa pili nitaka nichukue na huu hapa. Basi hapa cha kufanya, inabidi nifanye kitu kimoja hapo. Nichukue huu hapa. Kwa hiyo nita click hapa, nita click kwenye nyota hapo, nita click, nita input. Sawa, nitachukua na huu hapa tuone, alafu tuanze kufanya effect zetu ambazo zitakuwa effect fulani vibomba sana. Yes, ni na huu hapa. Ehe, hapa nitakachokifanya kingine hapo, acha tuangalie. Ehe. Sawa, kingine ambacho nataka nifanye hapa. Ehe. Sasa hapa nataka nifanye jambo fulani hivi. Hii hapa nitaichukua hii hapa, sawa eh? Alafu pia nitakliki hapa na yenyewe nita input. Sawa, zote ninazochukua hizi najua namna gani nitakavyozigawanya zikae sawa, nifanye effect ambayo itakayokuwa bomba zaidi, ni nzuri pia. Hata mteja wangu akija kuangalia, akienda kuangalia basi nipe kazi zingine. Sema najua nyie hamtaki kunipa kazi jamani, nipeni hizi kazi. Kwa wale ambao pia wanatamani nije location, nije ni shoot, nitakuja kushoot, alafu nitatoka na material yangu, nitakuja kuya edit, nitakuja kuedit pia, nitakuwa nafanyia tutorial, lakini kuposti tutorial yako mpaka kazi yako itoke. Ukiniambia kazi yako imetoka, au unaweza kuniambia tu bwana wewe posti tu, na posti bila shida yoyote, na uzuri pia nakuwekea na link ya account yako pale ili watu wakiangalia pale waweze kwenda kuangalia movie nzima na hiyo effect ambayo nimeweka pia. Kwa hiyo itakuwa jambo zuri zaidi kujali wateja wangu. Lakini sawa, nimemaliza. Hapa cha kufanya, acha nitoe hizi hapa, hii ya chini, na hii hapa niweke pembeni, nianze na hii hapo, hii hapa. Cha kufanya kwanza, nitakliki hii layer yangu ambayo ni hii na hii effect ambayo ni hii hapa. Nitaenda kwenye effect control. So nitaenda kwenye effect control, acha niweke hapa effect control, tukuje hapa, sawa, tukuje na effect kabisa hapa. Sasa njoo kwenye effect control. Effect control nitakuja kwenye normal hapa, nita click, alafu nitakuja kwenye screen. Nitapata kitu kama hiki. Alafu huu ndo moto wangu, alafu nitakuja kuchezesha hapa. Unaona huu? Kwa hiyo nitakuja kuweka sawa hapa. Hapa nitapunguza punguza vizuri, nitaushusha, nitaweka pembeni kwa sababu nataka nipate kitu hapo. Sawa, huu hapa moto wetu. Sasa huu ni moto ambao nataka wake mle pembeni kama hivi, kama hivi, sawa, unauona. Kwa hiyo sasa nitakachokifanya, nitafanya kitu kimoja. Hii video inavyoanza hapo, kabla haijafika kwenye moto, basi nataka hii hapa, hii pia effect yangu ifanye kazi. Hii hapa. Sasa hii nitaisogeza hapa kwa huyu mtoto huyu. Sasa kuna kitu nataka nifanye hapa, sawa eh? Nataka alipue kidogo kama kuna vitu fulani vimetoka kwenye mikono yake humu. Sasa nitakachokifanya hii, nitakliki mara moja, pia nitaenda kwenye normal hapa, nitakuja kuangalia ipi kae, nitakifika kwenye light. So kwenye light hapa hapana, niangalie nyingine.
Niangalie nyingine hapo vipi? Sawa, hapo. Acha niangalie nyingine. Acha tu zoom tuone. Sawa. Sasa nitakachokifanya hapa kabla sijaendelea, acha niangalizie kwanza nyingine, ipi nzuri, ipi nzuri, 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 nzuri ambayo itanifaa kwenye jambo langu. Acha tuangalie ambayo itanifaa kwenye jambo langu. Kwenye jambo langu. Yes, hii hapa itanifaa. Hii nataka ionekane kama kuna dalili fulani hivi za kuwaka huo moto. Unaona inavyotoka hivi, afu nakuja kuwaka huo moto. Lakini sasa kabla hata huo moto hujawaka, sasa kuna kitu nataka nikifanye hapa. Unaona hivi? Ngoja nipunguze kidogo nani ili play vizuri, kwa sababu nafanya vitu vizito hapa. Itaenda hivi alafu itakuja itafunguka huo moto. Sasa nitasogeza hapa kidogo, hapa pia kidogo. Sawa. Hapo hivi, alafu utawaka moto hivi, alafu utakuja kuwaka ule moto mkubwa. Sasa acha nisogeze hii hapa pia. Nisogeze hii. Hii hapa. Huu hapa. Sawa. Sasa nikisogeza huu pia nita click mara moja, nitaenda kwenye normal hapa, nitasema screen. Nitaweka hivi, alafu pia nitachukua nitausogeza hivi kwa huyu. Nitausogeza hivi. Nitashusha chini kidogo. Hivi. Sawa, sasa nitakachokifanya nitafanya kitu kimoja. Nitaenda kwenye mask, nitagusa mara moja ili duara, ili nipate huo moto nataka ukae kabisa, utokee kabisa kwenye hiki chombo. Kwa hiyo lazima nifanye namna yoyote ili ionekane umetokea humo, sawa? Kwa hiyo nitazungushia kidogo. Hii ni mask, kwa hiyo lazima nitumie mask ili kupata kile kitu ambacho mimi nakitaka. Sijui tumeelewana hapa. Hapa alafu by the way nitakuza hivi, nitakuza kidogo, alafu nitafanya hivi kidogo, nitaushusha hapo kama hivi, sawa. Kija kuplay, huo hapo utawaka. Lakini sasa ukiangalia huu hapa, huu moto unaona hii hapa, acha tupeleke mbele kidogo. Tupandishe juu, tupandishe juu, na hii hapa nitaigawa pia, nitapandisha juu. Okay, sijagawa, sorry. Itabidi nishikilie alt, alafu hii nipandishe kwa juu. Alafu hii sasa, hii ambayo nimeipandisha kwa juu hii, basi inabidi nipunguze iende kule kulia. Unaona izunguke hii sufuria. Nadhani naiona hii. Kwa hiyo inabidi uwe mtindo huu. Sasa nitakachokifanya hapa, video yetu itaanza hivi, sawa, itakuja, itafunguka hii, italeta alama. Maanake hizi cheche ambazo naziona ni kama sasa zina, unajua kuna magic nyingi sana kipindi unafanya effect unataka zitokee. So hizi cheche ambazo unaziona kipindi sasa moto unataka kuwaka, kwa hiyo zinaruhusu moto wake. Ikiruhusu hivi moto unawaka sehemu zote, na huu unalipuka kama hivi. Ukilipuka kama hivi, huku utaendelea kuwaka kama hivi unavyoona. Sasa hii acha ni copy, nita copy zote mbili kama hivi, alafu nitashikilia alt kwenye keyboard, nitasogeza kwa pembeni kidogo, alafu then nita copy hizi, nitaweka kivuli, nitazipunguza kidogo, alafu nitakuja kuzisogeza hapa. Unaona? Nitakuja kuzisogeza hapa, maanake itakuwa sawa. Na huku sasa, kwa sababu mwishoni mwishoni nitazipunguza, nitaziweka mpaka hapa mwishoni.
Kwa sababu yeye anajua namna gani yeye atakavyotaka iwe. Sawa. Lakini sasa unajua huu ni moto. Pia kama ni moto, huyu hapa kunabidi tupate mwanga ambao una axe kwenye mwili wake, kwa sababu unavowaka hii usitaki kuniambia kwamba unawaka japo wa kichawi, lakini unavowaka pia kunabidi huyu kuna dalili fulani zionekane kwenye mwili wake. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo tunaweza kwenda hapa kwenye opacity kidogo tukapunguza huu moto hivi. Unawaka hivi, lakini tukipunguza sana utakuwa unapoteza uhalisia. Kwa hiyo inabidi ukolee kama hivi. Okay, sawa. Sasa kama unakolea tunabidi tufanye kitu kimoja. Kabla moto haujawaka tufanye hivi. Nitafanya kitu hapa ili play vizuri, kwa sababu tunazozifanya hizi ni nzito nzito kidogo, mnajua eh? Kwa hiyo lazima isite site muda mwingine. Kwa hiyo nitafanya hivi, ita play, itaonyesha, itawaka kama hivi, itawaka hivi unavyoona. Sasa acha tufanye kitu kimoja. Turudi kwenye sound. Kwanza kabla hatujarudi kwenye sound, tunakuja hapa, nataka nichukue effect fulani hivi, ni hii hapa. Sasa nitafanyaje? Nitachukua hii hapa, nitakuja kuiweka hapa mwanzoni kabisa hapo. Sawa eh? Acha i-download hapa kwa sababu isha download by the way, inakaa tu sawa. Kisha kaa sawa ni hii hapa, hii hapa. Hii hapa, acha ianzie kwa hapa. Tulia. Taanza hapa. Sasa hii nita click mara moja, nitaigusa yenyewe, alafu by the way nitaachana na hii, alafu nitakuja hapa kwenye effect control. Kwenye effect control nitakuja hapa, nitasema screen, nitapata hiki light kidogo dogo hiki, basi nitakizoom kidogo kama hivi, alafu then nitakipeleka pembeni, nitakuja hapa hapa hivi, nadhani naona. Yes. Yes. Sasa hiki kimwanga ambacho kinawaka kwenye jicho lake hapa, kwenye uso wake hapa, tukizoom kidogo hivi. Sawa eh? Tukizoom hivi nawaka. Lakini sasa hicho kimwanga, acha tuende kwenye normal hapa. So haya sawa, kwenye normal tumeenda, lakini hebu niangalie kwenye light hapa. Sawa, hapana. Sawa, sasa unaona kuna mabadiliko fulani hivi yapo, kama kuna giza fulani hivi. By the way, kama ni nzuri hivi, lakini acha tuangalie sehemu nyingine hapo. Hapo hapo ingekuwa kama hadisi fulani hivi. Okay, nataka tupate kitu fulani hivi kizuri, kitu fulani hivi kizuri. Kitu fulani hivi kizuri. Acha tuache hapo hapo. Sawa, sasa mwanga wetu hapa. Sasa nataka nifanye kitu kimoja. Mwanga wetu unavyosogea hapa, unavyoanza. Okay, acha tuweke vizuri hapa. Unavyoanza naweka point hapa kwenye scale, nitasogeza kidogo. Nikifika hapa mwanga wetu nataka uongezeke kidogo hivi. Alafu unapokuja hapa unafungua kidogo hivi. Alafu unapokuja hapa unaongezeka kidogo hivi. Unaona eh? Alafu unapungua kidogo, unakuwa hivi. Kwa hiyo inakuwa kama inakuwa inakuja, inapotea, inakuja, inapotea, baadaye inaenda, inaenda, inaenda. Huu mwanga wangu baadaye nataka upotee moja kwa moja taratibu. Sasa nita click hapa mara mbili, alafu nitakuja hapa nita click mara moja nipate hiki ki transition ambacho kitasaidia huu mwanga kufifia taratibu. Kwa hiyo nitarudisha hivi. Nitakuja hapa nitafanya katapotea taratibu, itabaki hivi. Yes. Sawa, tunafanya hivi. Lakini pia usingekuwa mwanga wowote ule, usingekuwa mwanga huu wa nani, wa moto, Ningefanya kitu kimoja. Sasa kwa sababu ni mwanga wa moto, moto unaonekana. By the way, acha tu niache hivyo, lakini kuna kitu nitaka nifanye hapa kidogo, iwe inaleta nani, inaleta kidogo kitu fulani hivi. Sasa tunafanya hivi. Tukifika hapa sawa, hii inaenda alafu inakuja kuishia huku. Sasa hapa itabidi nipunguze, niweke hapa, kwa hiyo inakuja kuishia hapa. Yes. Yes. Sasa nitakachokifanya, hizi zote nitazikopi. Naamini umeona jinsi nilivyotengeneza hapa. Nitakopi, nitaklik mara moja, nitaenda kwenye next, next, manake nazifanya hizi zote ziwe frame moja, sijui yani ziwe layer moja, sijui umenielewa. Kwa hiyo nitaweka hapa full, naona nitaandika full hii hapa, nitaklik mara moja hapa. Kwa hiyo moja kwa moja vitu vyangu vyote viko okay hapo, sawa. Acha niende niweke okay, nimefunga zote zinataka okay, niende hapa kwenye effect, control effect, niende hapa kwenye screen nifanye hivi. Kwa hiyo zote zitakuwa ziko hapa sehemu moja, kwa sababu ukiona umefanya vile alafu zinaleta giza, cha kufanya wewe moja kwa moja nenda tu kwenye effect control. Aya, ukiona imeleta kivuli utaenda tu kwenye normal, utaweka screen ili uonekane ule moto hivi. Sijui nadhani umeuona hiyo, huu hapa. Yes, huu hapa. Sawa. Kwa hiyo kitu cha mwisho zaidi ambacho mimi nitafanya kitu kimoja tu. Nitakuja hapa. Nitakuja hapa. Nitachagua sound. Yes, nitachukua hii. Yes. Sasa ninachokifanya hapa, naenda kuchukua sound ya moto. Kwa hiyo nitafanya kitu kimoja. Kwanza hii lazima nitaichukua, nitaiweka hapa. Sawa, eh? Hii hapa nitaiweka, acha tuone. Kwa hiyo lazima tengeneze kitu fulani hivi kiendane, yani kikae sawa. Kwa hiyo nikishaweka hapa, nikija kuplay naona yes. Kwa hiyo kitaanzia hapa. Kwa hiyo moja kwa moja itaanza kawaida. Ehe, alafu nitakuja kuweka na hii. Okay. Okay, nitakuja kuweka na hii hapa. Lakini ngoja. Yes, nichukue na hii hapa, nichukue na hii hapa, niweke kwa hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sawa, kianza hapa itakuja. Sawa, moto naanza kuwaka. Sasa inabidi niangalie sound ya moto hapa. Acha tuangalie wote kwa pamoja. Acha tuone hapa iko wapi ili tuipate tuweze kufanyia manuva kidogo, si ndio? Sasa acha tuanze kuangalia hapa iko wapi hapa sound ya moto. Tuanze kujuu. Tuanze hivi. Sasa hapa lazima tuchukue hiki kimoja kwa ajili ya moto unapoanza kuwaka. Basi tuchukue hiki hapa, tukichukue tukiweke hapa hapa. Unajua moto unaanza kuwaka anyway. Acha tuweke kitu kimoja hapo. Sauti zetu. Okay. Okay, tuchukue hii hapa. Tuchukue hii hapa. Hii hapa. Okay, hii hapa hii. Tuchukue hii. Tuweke hapa kwa chini. Yes, tuweke hapa, subiri malize kudownload. Hii hapa ina download. Ehe, ina download, inamaliza. Yes, hii hapa. Kwa hiyo moja kwa moja inakuja. Yes, huu moto mkubwa unavowaka huu. Kwa hiyo tunaanzia kwa hapa, inakuwa okay, acha hivyo, tunachukua huu hapa peke yake. Kwa hiyo tunasogeza kwa hapa, inakuwa yes, inawaka kwa staili hii.
Kwa hiyo moja kwa moja itaanza huku unavyoiona, itaanza huku, itakuja kuwaka na hii hapa. Lakini sasa kuna sound moja tu ya moto ambayo tunaiangalia sasa hapa ili tuweke. Tutafanyaje? Tunafanya kitu kimoja. Tuangalie sound ya moto. Hii pia tutaitaka mwishoni kule. Na hii tutaitaka, tutachukua. Acha tuangalie ya moto kwanza. Ya moto, ya moto, ya moto, ya moto. Yes, yes. Yes. Hii ni nzuri sana na hii pia siwezi kuiacha, acha tuweke hapa. Ehe, kwa sababu lazima tulete uhalisia ule ambao unatakiwa kwenye hiyo effect. Kwa hiyo nikisema jamani effect kiasi chake hivi, kwa hiyo msichukulie poa. Kwa hiyo kuna vitu vingi inabidi nifanye. Ehe, kwa hiyo hapo tuangalia moto. Tuangalia moto, moto, sound ya moto. Ipo, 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 wala ikosekani. Ipo, ipo, ipo. Moto, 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 fire. Hii hapa. Yes, hii hapa tuichukue tuweke hapa. Yes, tunaiweka hapa, tusubiri imalize kudownload ili tupate uhalisia wa moto unawaka. Yes, hapo hapo. Yes, inapatikana kitu kama hiki by the way. Unaona? Ehe. Inapoanza tunakuja hapa. Hapo kuanzia hapa. Inawaka namna hii. Alafu hii itakuja huku. Ehe, acha tuweke kwa hapa. Ehe, tu zoom kidogo. Ehe, kuna vitu vingi sana nimefungua, ndo maana kidogo inakuwa nzito. Kuna vitu vingi nimefungua sana hapa. Kwa hiyo by the way nikishamaliza hapa, acha nichukue sound fulani hivi niseme nitachukua. Iko wapi huku? Iko wapi ile? Acha turudi kwenye sound huku huku. Huku juu juu kidogo, acha turudi huku. Ipo, ipo, inapatikana huku. Inapatikana. Ehe, jamani kushiba huku. Inapatikana huku juu. Acha tuipate. Ehe. Hii hapa, yes, nitachukua hii, weka hapa, acha i-download. Ikimaliza ku-download. Yes, imalize ku-download kama hivyo. Yes, ikimaliza basi, ikimaliza sisi program tukate hiyo nani a juice tuachane nayo. Ehe, sasa hapa inachotakiwa hii ni kuichukua kwa chini hapa, iwe chini kabisa. Kwa hiyo tunafanya hivi, itakuwa inaenda, alafu hapo yes, hapo inakuja Sawa, tupunguze kidogo ili tupate kuplay vizuri. Inaenda hivi. Sasa hii pia inabidi ikae kwa huku chini kwa sababu kuna kitu chake hapa kinabidi kiongezeke. Inafanya ehe. Sawa, kwa hiyo nitaisogeza. Nikisogeza hii hapa bwana, kuna hii ni ipi? Nataka kimoja tu ambacho kitamalizia kwa mwishoni. Nadhani hiki hapa. Acha nisogeze mpaka hapa. Yes. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa inaanza hapo bado. Yes, sasa cha kufanya hapa acha tu export ili tupate kuplay vizuri ionekane. Kwa hiyo tunafanya kitu kimoja tu. Yes. Sasa cha kufanya tutafanya kitu kimoja. Sasa kabla tujaendelea, acha tufanye kitu kimoja. Yes. Haya, sasa tumemaliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho hii video, naamini kuna kitu umekipata. Kwa hiyo acha tufanye kitu kimoja hivi. Yes, sawa. Haya, mimi nita export hii project na save kama hivi, alafu nikishamaliza nabonyeza Control M ili ni export, alafu nimtumie mwenye kazi. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kujifunza namna gani ya kutengeneza hiyo effect ambayo unaiona kwenye screen yako. Kwa hiyo guys, kama nilivyosema, kama una shida na hizi plug unaweza kunicheki. Naamini bei inaeleweka, kila kitu inaeleweka, nimeweka wazi kabisa kwenye video nyingi tu ambazo zilizopita. Lakini pia kama hujaelewa zaidi unaweza kunicheki kwa namba ambazo unaziona hapo kwenye screen yako, kanipigia Director Wezo na shida na zile plug. Bei gani? Nitakutajia bei, unalipia alafu nakutumia kwenye WhatsApp hiyo software. Unaenda kulistore kwenye kompyuta yako, unaendelea kutumia. Namna ya kutumia pia nimetoa, nina video ambazo zinakufundisha namna gani ya kutumia, zipo hapa YouTube pia. Na kwa wewe ambaye uko Instagram, so kama uliona hiki kipande basi moja kwa moja unakuja hapa YouTube, una subscribe, una share, una comment. Kama kuna jambo lolote pia unatamani kujifunza, mimi sijafundisha, basi we dondosha comment yako hapa chini, niambie natamani kujifunza jambo fulani, Director Wezo ujefundisha. Bwana, nawapenda sana guys, tukutane kwenye somo lingine. Bye bye.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, design na branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.